Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana wapendwa. Ninawakaribisha tena katika mwendelezo wa kipindi chetu cha kujifunza neno la Mungu ambacho kinaletwa kwenu na kanisa la Tegeta Beach, idara ya wana wa kike, kikiletwa na mtumishi wa Mungu mahiri mwinjilisti Adam Nyando. Ni mwinjilisti mahiri anayetulisha neno hili, ametumiwa na Mungu kwa ajili ya kutubariki. Kwa hiyo nawakaribisha wote mnaoangalia kwa njia ya TV online ambayo ni Niite Nami Nitakuitikia, pamoja na redio yetu ya Morning Star. Karibuni sana. Kwa kuanza kipindi chetu tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kipindi hiki. Tunaenda tena watoto wako kujifunza neno lako. Naomba ubariki watu wako wanaosikiliza kwa njia ya redio Morning Star pamoja na wale ambao wanasikiliza na kutazama katika online ya Niite Nami Nitakuitikia. Wabariki, wape usikivu wanapojifunza neno hili, likawe la baraka katika maisha yao yote ya kiroho na hata ya kimwili. Zaidi mbariki mtumishi wako anapoenda kunena na watu wako. Wabariki sote wakamsikilize na wakapate neno kuu la kujifunza. Ni katika jina la Yesu, amina. Ninawakaribisha katika somo la leo, somo zuri sana ambalo linasema mwanzo mpya kwa njia ya ubatizo. Mwanzo mpya kwa njia ya ubatizo. Karibuni sana.
Msikilizaji na mtazamaji mpendwa, mahali popote ulipo, ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tumekuwa na wakati bora sana. Kila siku Mungu ameendelea kujifunua na kusema kwetu kwa namna ya pekee. Tunapokea shuhuda nyingi kutoka kwa watu kwenye mikoa mbalimbali ya Tanzania pamoja na nje ya Tanzania. Bwana asifiwe. Tunapata feedback njema sana. Watu wanapiga simu, watu wanaandika messages, na kwa kweli watu wanayatoa maisha yao kwa Bwana. Mungu akubariki sana wewe ambaye umekwisha kufanya maamuzi ya kumpokea Bwana, na wewe ambaye bado upo kwenye bonde la kufanya maamuzi na kuombea tena siku ya leo. Bwana aendelee kuwa pamoja nawe na akuongoze katika kufanya maamuzi ya kuweza kumfuata na kumpokea. Msikilizaji na mtazamaji, yuko bwana mmoja ambaye alikuwa na hatia moyoni. Maisha yake yalikuwa ni maisha ya dhambi na alitamani sana kuwa na mwanzo mpya. Alidhani ya kwamba asingeweza kuwa na mwanzo mpya na kuanza kuishi maisha ambayo yangempendeza Bwana. Alikuwa amezama kwenye ulevi na uraibu wa madawa ya kulevya. Alikuwa ni mtu aliyeishi maisha ya dhambi, maisha ya wanawake wengi, maisha ambayo kwa kweli yalikuwa si maisha yanayokubalika. Mtu huyu alikuwa hata akishiriki vitendo visivyokubalika, vitendo vya wizi na vitendo ambavyo jamii inavikataa. Alikata tamaa na alidhani ya kwamba asingeweza kuwa mtu bora tena. Siku moja alikutana na mwinjilisti wa kimataifa anaitwa Mark Finley. Alizungumza naye, na alipozungumza naye kule Moscow, mwinjilisti huyu alimpatia mwelekeo, na rafiki huyu aliyatoa maisha yake kwa Bwana na aliyatoa maisha yake kwa njia ya ubatizo. Na alipoyatoa maisha yake kwa njia ya ubatizo, alibadilika kabisa. Na hata ninapoongea leo, rafiki huyu kisa kinasema yeye ni mtumishi katika shamba la Bwana. Naongea nini? Msikilizaji na mtazamaji, unaweza kuanza upya. Hakuna hali yoyote ambayo utakuwa umeifikia ambayo Kristo hawezi kushughulika nayo. Bwana anaweza kushughulika na hali yako bila kujali ya kwamba umefika mbali kiasi gani. Rafiki huyu aliyatoa maisha yake kwa njia ya ubatizo, na hata leo nataka tuangalie vile ambavyo Bwana anaweza kukupatia mwanzo mpya kwa njia ya ubatizo. Bila shaka msikilizaji na mtazamaji, umekwishawahi kumsikia mtu ambaye anaitwa Yohana. Yohana anajulikana zaidi kama Yohana Mbatizaji. Alikuwa akihubiri katika nyika huko Judea, na Yohana alikuwa anahubiri, na katika mahubiri yake Yohana alikuwa anatangaza watu wafanye toba. Hata leo msikilizaji, kipaumbele cha Bwana katika maisha yako, anatamani uweze kufanya toba. Ikiwa utafanya toba, yeye ndiye anayesema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama damu, tazama zitakuwa nyeupe kama theluji. Yote haya yanaelezea toba. Sijui umezama katika dhambi gani. Ikiwa utaufungua moyo wako na kufanya toba ya kweli, Bwana atakusamehe na atakupatia mwanzo mpya. Wakati wa Yohana Mbatizaji, njia zilizokuwa zinaelekea katika mto Yordan daima zilionekana kuwa na watu wengi, watu waliosongamana walikuwa wanaelekea katika mto Yordan, mahali ambapo Yohana alikuwa anafanya ubatizo. Angalia Biblia inachosema kwenye Mathayo sura ya 3 na fungu la 5. Maandiko matakatifu yanasema, Mathayo sura ya 3 fungu la 5 na fungu la 6. Biblia inasema, ndipo walipomwendea Yerusalemu na Uyahudi wote na nchi zote za kando kando ya Yordani, naye akawabatiza katika mto wa Yordan, huku akiziungama dhambi zao. Bwana Yesu asifiwe. Anasema aliwabatiza katika mto Yordan na walikuwa wakiziungama dhambi zao. Nafasi ya kuziungama dhambi zako bado ingalipo. Tumeona kwenye somo lililopita ya kwamba saa itafika ambapo mlango wa rehema utafungwa, na wakati mlango wa rehema utakuwa umefungwa, hakutakuwa tena na nafasi ya kufanya toba. Leo hii bado una nafasi ya kufanya toba. Wakati wa Yohana Mbatizaji, watu walikuwa wakienda katika mto Yordan kwa makumi na mamia ili waende kubatizwa na Bwana awapatie mianzo mipya. Wakati fulani Yesu ambaye alikuwa amelelewa katika familia ya fundi seremala Yusufu, Yesu alifunga karakana yake. Yesu alitembea akaungana na makutano. Yesu alionekana anatembea akielekea katika mto Yordani, na Yesu anapotembea kwenda Yordani, Biblia inasema Yohana alimuona Yesu anakuja, na Yohana alikuwa akihubiri, anamuona Yesu anakuja. Yohana anapomuona Yesu anakuja, maandiko yanasema Yohana aliacha hotuba yake, aliacha hotuba yake, na Yohana akatamka maneno yafuatayo. Soma pamoja nami kitabu cha Yohana, kitabu cha Yohana, Yohana sura ya kwanza na fungu la 29. Yohana akaacha hotuba yake na Yohana akazungumza maneno haya kwenye Yohana sura ya kwanza na fungu la 29, nasema siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, sikiliza msikilizaji, tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Haleluya! Yohana anatoa tangazo, anasema tazama mwana wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Msikilizaji na mtazamaji, Yohana alitambua ya kwamba Yesu ndiye kafara ambaye anakuja kufa ili awakomboe wanadamu. Yesu mfalme wa wafalme, Yesu ambaye hakutenda dhambi, anatembea kwenda kwa Yohana ili Yohana ambatize. Maandiko matakatifu yanasema Yohana aliona shaka kumbatiza Yesu. Yohana aliona shaka kumbatiza Yesu. Angalia mazungumzo yao kwenye kitabu cha Mathayo, kile kitabu cha Mathayo sura ya 3 na fungu la 14. Mathayo sura ya 3 na lile fungu la 14. Angalia kile kinachoandikwa. Biblia inasema fungu la 14, Mathayo sura ya 3 anasema, lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waja kwangu? Yohana anapata mashaka. Yohana anamtambua Yesu ni nani. Yohana anajua ya kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu. Yohana anajua ya kwamba Yesu amekuja kuukomboa ulimwengu. Anataka kumzuia kumbatiza. Msikilizaji, Yohana alitambua ya kwamba Yesu ni mwokozi. Unamtambua Yesu kama nani katika maisha yako? Yohana alitambua ya kwamba Yesu amekuja kuwapatia mianzo mipya wote waliokata tamaa. Msikilizaji, unamtambua Yesu kama nani katika maisha yako? Yohana alitambua ya kwamba majibu ya maswali yote ya wanadamu yanapatikana kwa Mwokozi. Unamtambua Mwokozi kama nani katika maisha yako? Yohana alimtambua Yesu kama Mwokozi. Namuomba Bwana akuongoze, akusaidie umtambue Yesu kama Mwokozi. Namuomba Bwana akupatie macho ya Yohana utambue ya kwamba Yesu ni Mwokozi. Yohana anapotambua ya kwamba Yesu ni Mwokozi, anapata mashaka kuweza kumbatiza, anapata mashaka kuweza kumbatiza Yesu. Angalia fungu la 15. Fungu la 15, Yesu anasisitiza, anasema nahitaji kubatizwa nawe. Angalia Yohana sura ya 3 Na lile fungu la 15 Biblia inasema Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote. Biblia inasema basi akamkubali. Bwana Yesu asifiwe. Msikilizaji mpendwa, Yesu aliomba abatizwe. Na unajua Yesu anapoenda kubatizwa alikuwa akijionyesha tu ya kwamba yeye alikuwa akiishi maisha kama wanadamu wengine. Unajua Yesu ametuachia kielelezo bora, kielelezo ambacho tunapaswa kukifuata. Mara tu baada ya Yesu kusisitiza ya kwamba anapaswa kubatizwa, mara Yohana akamleta katika mto Yordan, na pale Yohana akamzamisha Yesu katika maji. Alimzamisha kabisa, akamzamisha kabisa katika maji, na baadaye akamtoa katika maji. Angalia kitabu cha Mathayo sura ya 3 fungu la 16 na 17. Fungu la 16 na 17 la Mathayo sura ya 3, Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara akapanda kutoka majini, na tazama mbingu zikamfunukia, akamwona Roho wa Mungu akishuka kama hua akija juu yake, na tazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikilizeni yeye. Mbingu zikafunguka, anasema, na mwanga ukatokea, na sauti ikasema, huyu ndiye mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Msikilizaji, Biblia inasema ya kwamba Yesu alipanda kutoka majini, na alipanda kutoka majini nguo zake zikiwa zinachuruzika maji, miguu yake ikiwa na tope, anatembea akiwa ametoka katika maji. Na huyu ni Mesia, mpakwa mafuta wa Bwana. Na huu ndio ulikuwa mwanzo wa huduma ya Yesu katika hadhara. Petro anasema hivi kuhusiana na ubatizo. Petro anasema hivi kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 10. Petro anauzungumzia ubatizo kwenye kitabu kile cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 na fungu la 38. Sura ya 10 na fungu lile la 38. Biblia inasema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na nguvu, naye akazunguka zunguka huku na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Msikilizaji, mara tu baada ya Yesu kubatizwa, kazi yake ilianza. Alianza kufundisha, alianza kuponya, na kwa hakika kazi yake ilianza rasmi. Angalia Yohana sura ya 4 fungu la kwanza na la pili, kile ambacho Biblia inasema. Kitabu cha Yohana sura ya 4 na lile fungu la kwanza na la pili, maandiko matakatifu yanasema, kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Fungu la pili anasema okay, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza bali wanafunzi wake. Mara baada ya Yesu kubatizwa alianza kazi yake, na maandiko yanasema ya kwamba Yesu alikuwa akifanya wanafunzi wengi kuliko hata Yohana. Yesu anaendelea na kazi yake. Angalia, anatoa wito kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ile fungu la 19 na 20. Yesu anatoa wito kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 28 na ile fungu la 19 na fungu la 20. Maandiko yanasema fungu la 19 na 20, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mashaka ya kwamba Yesu alibatizwa, na baada ya Yesu kubatizwa anawaagiza mitume, anasema enendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi. Ubatizo, kuna batizo za aina ngapi?
Leo kuna batizo mbalimbali ambazo watu wanabatizwa. Wako ambao wanabatizwa kwa kuruka moto, wengine wanabatizwa kwa kunyunyiziwa maji kichwani, wengine wanabatizwa kwa kuzamishwa majini, wengine wanaruka moto, wengine wanapita chini ya bendera. Swali ambalo pengine msikilizaji unajiuliza ni kwamba ubatizo wa kweli ni upi? Na je, kuna batizo nyingi? Biblia ina majibu ya swali hilo. Soma pamoja nami kitabu cha Waefeso, kile kitabu cha Waefeso sura ya 4 na ule mstari wa 5, maandiko matakatifu yana hili la kutueleza. Biblia inasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Msikilizaji na mtazamaji, kumbe kwa mujibu wa maandiko hakuna batizo nyingi, ubatizo ni mmoja tu. Na anasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Hakuwezi kuwa na batizo nyingi. Sasa ubatizo wa kweli ni upi? Kitabu cha Matendo kinaelezea ubatizo wa kweli ni upi. Filipo mwinjilisti alifanya ubatizo huu. Angalia, Biblia inasema kwamba alikuwa akitembea katika barabara zenye vumbi huko Gaza, akamwona Mwethiopia mmoja ambaye alikuwa akifanya kazi ya utunzaji wa fedha. Mtu huyu akaja Yerusalemu ili aweze kuabudu. Anapofika akiwa pamoja na farasi wake, ametembea umbali mrefu. Filipo anakimbia anaenda kwa mtu huyu. Angalia kitabu cha Matendo sura ya 8 na fungu la 30. Kitabu cha Matendo sura ya 8 na lile fungu la 30, maandiko matakatifu yana ujumbe huu wa kutueleza. Anasema fungu la 30, basi Filipo akaenda mbio akamsikia anasoma chuo cha nabii Isaya, akanena, je, yamekuelea hayo unayoyasoma? Swali liliulizwa, je, yamekuelewa hayo uliyoyasoma? Na sasa katika mazungumzo haya yote yanaonyesha ya kwamba hatimaye mtu huyu alibatizwa na alitafuta sehemu ambayo ina maji ya kutosha, na ndipo hapo ambapo alibatizwa. Alibatizwa namna gani? Alizamishwa katika maji akabatizwa. Msikilizaji mpendwa, tumeona ya kwamba Yesu alipohitaji kubatizwa alienda katika mto Yordan, na maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alimbatiza ndani ya kina cha maji. Na hata katika kitabu cha Matendo tunaona kwamba ubatizo ulipofanyika, mtu yule alibatizwa kwa kuzamishwa ndani ya maji, na maandiko yanasema imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mmoja. Hakuna batizo za aina mbili au za aina tatu, ubatizo ni mmoja, na Yesu mwenyewe alibatizwa. Na ukisoma neno ubatizo limetokana na neno baptizo, na kwa Kiingereza maana yake baptizo ni kuzamisha. Ubatizo katika lugha ya kawaida ni kuzamisha. Yesu alizamishwa katika maji, na maandiko yanasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Wako watu leo ambao wanabatiza watoto wachanga. Maandiko yanasema sifa ya kubatizwa ni kuamini. Mtoto hawezi kuamini. Anasema kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Tafsiri yake ni nini? Tafsiri yake ni kwamba ubatizo unaofanyika pasipo kuamini, huo ni ubatizo bandia, kwa sababu maandiko yanasema kila aaminie. Aha, kumbe kubatizwa kunakuja baada ya kuamini. Kila aaminie na kubatizwa ataokoka. Kumbe si sawa kubatiza watoto. Saa ilifika ambapo wazazi walipeleka watoto kwa Yesu. Yesu akawapokea, na anasema wanafunzi walitaka kuwazuia, lakini Yesu anawapenda watoto, aliwachukua. Na ndipo hapo Yesu akatoa tamko ya kwamba waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana ufalme wa mbinguni ni wao. Lakini Yesu anapoletewa watoto, Yesu hawabatizi watoto, badala yake Yesu anawachukua watoto, na maandiko yanasema ya kwamba Yesu aliwawekea mikono juu ya vichwa vyao, aliwabariki watoto wale. Kwa nini Yesu habatizi watoto? Kwa sababu mtoto hawezi kuamini. Maandiko yanasema ya kwamba kila aaminiye na kubatizwa ataokoka. Mtoto hawezi kuamini.
Utasema sawa, nimebatizwa. Swali ambalo nakuuliza mchana wa leo ni kwamba umebatizwa ubatizo wa aina gani? Maandiko yanasema Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Yesu alibatizwa katika mto Yordan, alizamishwa katika maji. Hakuna mahali ambapo unasoma ya kwamba Yesu alimiminiwa maji kichwani. Yesu alizamishwa ndani ya mto Yordan akabatizwa. Ubatizo ni kielelezo ya kwamba utu wa kale tumeuzika. Unapozamishwa ndani ya maji ni kielelezo cha kwamba umekufa pamoja na Kristo. Utu wako wa kale, maisha yako ya dhambi yamezikwa ndani ya maji, na unapoibuka unakuwa mtu mpya pamoja na Bwana. Yesu ni Bwana wa mabwana, na hata alipokuwa hapa duniani alikuwa namna hiyo hiyo, akiwa Bwana wa mabwana, Mwokozi, mfalme wa wafalme. Alizama katika mto Yordan ili abatizwe. Hakuhitaji ustaarabu. Msikilizaji mpendwa, neno la Bwana haliwezi kuwa modified sawa sawa na mazingira. Bwana akisema nenda, hakuna mahojiano, ni kwenda. Bwana anasema imani moja, ubatizo mmoja, na yeye Bwana ni mmoja. Msikilizaji na mtazamaji, natoa wito kwako siku ya leo. Ubatizo ni ishara ya kwamba umeanza upya pamoja na Kristo. Je, utayatoa maisha yako kwa Bwana leo? Wote ambao walimpokea Bwana, Bwana aliwapatia mianzo mipya, na njia bora ya kuanza upya na Bwana ni kwa njia ya ubatizo. Mwishoni mwa mahubiri haya, mwishoni mwa mwezi huu, patakuwa na ubatizo mkubwa. Ubatizo huu utafanyika kwenye kanisa la Waadventista wa Sabato Tegeta Beach, lakini mahali popote ulipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, ikiwa Roho wa Bwana anasema na moyo wako, usiufanye moyo wako kuwa mgumu. Namba zitasoma baada ya mimi kumaliza. Tupigie simu, tuandikie ujumbe. Bwana anataka uanze upya pamoja naye. Anasema leo unapoisikia sauti yangu, usiufanye mgumu moyo wako. Anasema mwanangu, nilikufa kwa ajili yako. Anasema njoo, na ikiwa utampokea atakupatia mianzo mipya. Toa maisha yako kwa Bwana. Kutakuwa na ubatizo mkubwa. Usiache fursa ikupite. Yesu anazungumza nawe. Labda uliwahi kubatizwa zamani na ukapoteza ushirika wako. Tupigie simu, tuandikie ujumbe, tutakuongoza salama na hatimaye utaanza upya pamoja na Bwana. Baba mwema, asante kwa sababu wewe ni Mungu unayetupenda. Asante kwa sababu umesema nasi siku ya leo. Namwombea msikilizaji na mtazamaji ambaye yupo katika bonde la kufanya maamuzi. Yesu mwongoze aweze kuamua vema. Tunajua ya kwamba bado unatupenda, ndio sababu unahangaika pamoja nasi. Bwana, tupatie ujasiri wa kusimama pamoja nawe. Yesu, tupatie mianzo mipya. Namwombea msikilizaji na mtazamaji ambaye anafanya maamuzi ya kuyatoa maisha yake kwako. Bwana, mpokee na hakika mpatie mianzo mipya. Asante kwa sababu umesikia na asante kwa sababu utatenda, kwani tumeomba kupitia jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Tunawashukuru wote mliokubali kupoteza muda wenu kwa ajili ya kujifunza neno hili kwa kusikiliza kupitia redio yetu ya Morning Star pamoja na kutazama online TV ya Niite Nami Nitakuitikia. Mbarikiwe sana, tunawapenda sana na ninapenda kuwakaribisha tena kwa siku nyingine ambayo inaendelea kwa ajili ya masomo haya. Kama una changamoto yoyote, maswali kwa ajili ya kujifunza, unataka kujua vizuri kuhusu imani, tunakukaribisha sana kupitia namba za simu hizi hapa ambazo ninazitaja: 0784 666 593, 0784 666 593. Namba nyingine ni 0713 130 133. Mungu awabariki sana kwa kupoteza muda wenu, lakini hamjapoteza, mtapata baraka tele kupitia masomo haya. Mungu awabariki. Amina.